Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Hili lipo wazi tunalowaambia, vijana wajenzi twawategemea.
Tusipowaenzi tukawazembea, ile nguvu kazi itajapotea.
Tuishi vyema na vijana, tusiwe nao mbali sana.
Ucheshi tunapokutana, na tusiwalaumu sana.
Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tuka
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji, ni timu Sauti ya Vijana Kipini Group. Tunarejesha shukurani kwanza kwa Allah. Pili, tulipata malalamishi kwa ndugu zetu kama hawa maeneo ya Kaloleni Kipini mashambani katika hii kaunti ya Tana River. Ombi lao ni mambo mawili. Hapa tuko katika huu msikiti wa Kaloleni, lakini wako na changamoto kubwa sana. Changamoto ya kwanza ni upande wa mabuswati. Mabuswati hawana kabisa. Mabuswati ambao ni hawa wameanza kumalizika. Changamoto ya pili ni katika upande wa spika. Spika, mabetri wako na changamoto kubwa sana, lakini wao pia watajielezea ni changamoto gani na gani haswa zinawakumba katika huu msikiti wao. Tunaomba kwa ndugu yote mpenda heri, tushirikiane pamoja na Sauti ya Vijana, wazee wetu kama hawa ama msikiti wetu kama huu sehemu ya Kaloleni, wapate kusaidika na mabuswati kama hayo. Nasema shukran wa barakallahu.
Warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Vice Chairman wa katika msikiti huu wa Kaloleni Kipini, na shida yetu kubwa sana ni hivyo mlivyosema, chairman wa Sauti ya Vijana. Shida yetu ni mabusati na spika, beti na amplifier. Tulipata wadhamini walitujengea msikiti mpaka wakatudhamini hivyo, lakini viliharibika, ni vya zamani vifaa hivyo, na hata sasa tumetumia pesa mpaka dakika hii tumeishiwa kabisa. Na hata hivi Jumatatu tuna hafla, lakini hafla hiyo itakuwa kimwa sababu hatuna chochote. Kwa hivyo tunaomba kwa mwenye kutaka kheri, mambo ya khair, haya ni mambo ya khairati, tuomba mtusaidie. Wajazakallahu alkhair. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni ustadhi wa madrasa ya hapa inaitwa Thamaratul Janna Kaloleni, na hao ni msikiti ambao naitwa Ustadhi Abdullah Said Bahola, maarufu ni Ustadhi Bahola.
Majina yako ustaz?
Kwa hiyo mimi ndio ustadhi wa hapa na msikiti huu hapa ndiye imamu na khatibu wa hapa.
Naam.
Tatizo tulionalo ni kama tunavyoona kwamba mabusati na haya yetu ya njiti ya kitambo na yameisha, na tuna upunguani, hamna mabusati, na pia amplifier na betri na spika ni vitu vya kitambo vinatusumbua hapa. Tumejaribu kutengeneza, mafundi wamekula pesa, na mpaka sasa hivi hali ni hiyo hiyo, hatuna spika. Kwa hiyo tunawaomba wafadhil ama wafailul khairati kulingamana na Sauti ya Vijana pia nao mnavyowaona wamefika hapa ili kuja kuliona ni tatizo, na nyinyi. Kwa hiyo wafailul khairati tunawaomba Mwenyezi Mungu awape kheri, awajaze kheri, awape nguvu, awape afya na njema, mtusaidie jambo hili ili na sisi tupate kuendelea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.